Before alikuwa anatafuta mchumba, vipi labda unaweza kusema nini labda kuhusiana na hicho kitu kwa leo?
Mchumba kashapata.
Amepata.
Eti.
Yeah, nishampata, mtamwona soon tu.
Haya basi.
Bana, katika pita pita zetu tumekutana Zuena wa Diamond maeneo ya Sinza, mtaa wa Ng'ombe. Leo ametusurprise kabisa kuwa amepata mchumba, na mchumba wenyewe anafahamika kwa jina la D, ambaye kabisa leo tumekwenda kupiga nao story wote kwa ujumla, kuzungumzia penzi lao likoje na wanatarajia kabisa kufunga ndoa. Walimwengu wanasema leo inatokea hili, lakini kesho linakuwa jambo lingine. Leo imetokea Zuena ametusurprise na hili hapa kuwa amepata mchumba na wanakwenda kufunga ndoa. Ebane, usisahau kusubscribe channel yetu ya BIN K TV, lakini pia tufuate Instagram, tunapatikana kwa BIN K TV Online. Asante sana. Huyu hapa ni Zuena, aweze kumsikiliza kwa kile ambacho aliweza kuongea kuhusiana na mahusiano yao yeye na D.
Okay.
Okay.
Mimi naitwa Idea TZ, ila wengi wanapenda kuniita D.
Okay. Yeah.
Yeah. Ni mwanamuziki na pia ni mtu wa fashion.
Okay. Yeah, nimeona na Zuena leo.
Hivyo.
Labda kuna shughuli ambayo inaendelea kati yako na Zuena?
Unajua siwezi kuzungumzia sana hili swala, lakini uzuri Zuena mwenyewe yupo, kwa hiyo muulize Zuena.
Siku nyingi leo.
Ah, kitambo sana mshikaji wangu.
Hebu niambie basi kuna issue gani?
Yeah, kuna issue ziko nyingi, so tunataka tufanye vitu vikubwa. Yeah, kama ambavyo umeona kijana fulani hivi. Yeah, anafaa, sio anafaa kwa matumizi aina yoyote. Anafaa.
Matumizi gani sasa hayo ambayo nataka kuelewa, kuna matumizi gani ambayo labda yeye anafaa? Ni kweli ni kijana ambaye anafaa nini? Matumizi gani?
Ah, basi maswali ya mtego nyinyi. Ila kama Mungu akipenda, so ni rafiki yangu, naweza mtu wajue ni rafiki yangu wa karibu. Ya, ni mtu ambaye tunapanga naye mipango mingi, mambo ya kazi pia ananishauri vitu vingi. So na yeye ni msanii, yeye anaimba, ni mwanamuziki mzuri, na nyimbo zake kibao ziko YouTube. So ana nyimbo nyingi sana. Ya, kwa tunasapotiana na ushauri wa ndani zaidi, yani kila kitu ni kila kitu kwangu, naweza kusema hivyo.
Hivi labda nikuulize kitu. Mtu labda mtu wako labda akishindwa kuongea ukweli mbele yako unajisikiaje labda kwa upande wako?
Unajua kuna sababu za yeye kutoongea hicho kitu, lakini sio lazima tujitangaze kwamba sisi ni kina nani. Tuna ukaribu wa kiasi gani, lakini acha watu waone, afu watu watajua sisi ni kina nani. Yeah.
Ikitokea sasa imetokea nafasi labda ya yeye, ni fursa labda anatakiwa aweze kuongea ukweli, akaukeep huo ukweli, labda inakuwaje, labda una feel nini labda katika moyo wako?
Yeah. Ikitokea amejaribu kuongea ukweli, kuna vitu viwili hapo, kuongea ukweli na pia katetea hisia zake. Yeah, kwa hiyo ikitokea ameongea ukweli, kaamua kuwafahamisha watazamaji kwamba mimi ni nani kwake. Yeah.
Kwa sasa watazamaji hawajaelewa kama wewe ni nani kwake. Na ndio kitu ambacho tunataka kuelewa, siku kuna issue gani ambayo ipo behind wewe na yeye, labda ni kitu gani ambacho kipo.
Anyway, mimi ni mtu wake wa karibu. Yeah, mtu wake karibu. Tunajaribu kushare vitu vingi mimi na yeye. Hivyo.
Ni muda mwingi sana walimwengu walihitaji kufahamu Zuena wa Diamond Platnumz anatoka na nani. Akasema kwamba atakuja kuambia soon kwamba ni nani ambaye anatoka naye. Ni jamaa fulani hivi yuko Uingereza, sijui yuko wapi. Au leo sasa ndo tumekutana naye ambaye ni Muingereza.
Naomba tuhamishie kwa Zuena.
Tuyamishe huko mic.
Ah, of course, nadhani anaonekana kwa watu, mtu ambaye ni mkubwa anaweza akaelewa ni nini, ila sio kama nasema ni kila kitu, siwezi kuweka kila kitu private na kwa sio poa. Mimi sipendi vitu vyangu vingi niweke private, ila mbele Mungu akijalia mambo yatakuwa sawa.
Kwa hiyo watu waelewe nini sasa?
Waelewa ni mtu wangu wa karibu tu.
Ndoko karibu vipi?
Unajua mtu wako wa karibu vile, hata kawa ni kaka yako, sijasema kwa hiyo kaka, nimesemea yani maybe tu anaweza kawa
Kwa kaka. Umeitwa kaka, unasemaje kuhusiana na hiyo?
sio ugombanishi.
Ah, sijagombanisha, unagombanisha nini?
Yani wewe Umemforce iwe kaka, lakini yeye hajasema kuwa kaka. Yeah. Ni mtu wangu wa karibu tu, yani ichukulie hivyo kwamba ni mtu wangu wa karibu ambaye tunashare vitu vingi sana.
Hivi labda kwa nini inatokea labda watu tunashindwa kuongea ukweli pale panapokuwa mahusiano ambayo yapo katika ukweli? Kwa sababu gani? Labda tunahofia yawezekana ikatokea siku ukatokea mambo fulani hivi au vipi, au muaminiani katika mahusiano yenu.
Eti
Of course tunaaminiana katika mahusiano yetu. Yeah, tunaaminiana. So ni mtu wangu wa karibu.
mahusiano gani sasa?
Yeah.
Bado unaongea mtu wako wa karibu.
Hamna. Bwana, wewe hivyo tujue hivyo.
Iwe hivyo.
Tufanye hivyo yani, tufanye hivyo. Kama ataona vitu vingine inshallah, lakini so ni rafiki yangu, ni mtu wa karibu ambaye ananishauri vitu vingi zaidi, labda kitu gani nifanye, kitu gani sifanye. Yaani mambo mengi sana ananishauri, yani mambo ya kazi. So, kwa hiyo hivyo, na pia nafanya kufanya naye kazi, kuna kazi nafanya naye. Kwa hiyo naomba Watanzania wampokee, wamsapoti, yani hivyo wamsapoti. Ni kijana ambaye anapambana yeye kama yeye. Kwa hiyo tushikane mikono, tusapotiane. Ni rafiki yangu sana, so yuko vizuri, anajua kufanya muziki. Nikaona kwa nini awe mbali, kwa nini tusiwe karibu, hata tupeane ushauri, hata kama sina kitu kikubwa, hata ushauri tu ule inakuwa ni kitu kizuri sana kwa binadamu.
Tumetambulishwa mtu mpya kwetu na tulikuwa tunatamani sana kumjua siku zote hizi. Tunatamani Zuena nani ambaye yupo, Rachel ni nani unatoka naye. Leo tumekuja kumuona rasmi.
Kutoka naye wapi? Kutoka naye wapi? Wapi? Kutoka naye wapi?
Sio rasmi lakini si mnatoka naye.
Kutoka naye kwenda wapi? Yani nje.
Sikutoka tu.
Kutoka tu vipi? Kutoka kuna kutoka vipi?
Kutoka ina mambo mengi. Mnaweza mkatoka mlangoni, mkatoka wapi? Wewe unaona ni kutoka wapi?
Labda kama kutoka mlangoni, labda kwenda labda kwenye mapati kitokea hivyo, kwenda labda mwaliko wote nini hivyo, labda kwenye kazi hivyo kama hivyo, ila vitu vingine hamna.
Kwa hiyo sio mpenzi wako.
Basi ni nimekwambia ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu, ni rafiki yangu. Labda ikitokea baadaye akinipenda, sasa nitaanza nitakataa.
Kwa hiyo bado hamjaambiana kama mnapendana?
Hajaniambia.
Hamjaambiana kama kuna mapenzi?
Jamaa wanauliza maswali ambayo yani kama unatuchimba hivi.
Sio kwamba nachimba.
Unajua mapenzi yapo tu na kuna mapenzi na pia kuna kazi.
Sawa.
Yeah, lakini kwa Zuena kuna asilimia kubwa sana kumpenda Zuena. Kwa sababu gani? Of course mimi niko single.
Yeah.
Unaelewa?
No.
Lakini kwa sasa hivi bana, kwa sasa hivi. Kwani Zuena unamuonaje Zuena?
Mimi namuona shua sana nini. Si unajua mambo yake makali sana. Anaua sana Zuena.
Anaoa.
Sana.
Muulize yupo single?
Je, nini? Niko single.
Upo single?
Yeah.
Mbona unajing'ata nini inakuaje? Labda kuna mtu yuko behind tofauti naye eti au vipi?
Benz, no, na mi sina mtu huyu hapa, huyu mkaka ni rafiki yangu,
Mbona umerudia tena?
ila ikitokea hivi hivi kama huyu, kuna watu wengi wanampenda pia, hamna mtu ambaye asiyempenda. Kwa hiyo ikitokea
Wewe sasa wewe unasemaje sasa?
akiniambia
Kuna watu wengi wanampenda afu wewe.
mi nampenda pia, ndio maana niko naye, nampenda.
Nadhani jibu ushalipata.
Kwa hiyo hapa kwa nani?
Mungu wangu.
Afu jamaa ameusha sana. Da.
Eti vipi? Hapa vipi? Mmekutana ni wapi?
Hapa
Vipi mwana?
mwambie
Hapa kwetu bana.
Kwenu watu wawili hao?
Kwetu watu wawili.
Vipi ushatoka kule sijui Korogwe nini wapi? Ushatoka kule? Utambulisha nyumba mpya kule umeiacha ni ile nyumba umeiacha.
kule Korogwe no, nyumba yangu ipo Kijichi, sio Korogwe. Korogwe ni pale kwa rafiki yangu.
Okay.
Yeah, ni kwa rafiki yangu pale siku ile, ila nyumba yangu ipo Kijichi. Ya huku tupo tumechukua huku nyumba tu kwa ajili ya kazi tu huku hivyo yani.
Kwa huku umekuja kwa ajili ya kazi.
Hapo tunakaa kwa ajili ya kazi, so tumechukua nyumba nitakaa, yani nitakaa huku kwa ajili ya kazi.
Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kazi. Mimi nafanya movie, so kuna kazi zangu naandaa. Kwa hiyo nikiwa Kijichi sasa inakuwa inanikosti ile kwenda rudi, inakuwa nachoka. Kwa hiyo bora nilale hapa, kama nitakaa hata wiki mbili ngapi, nikimaliza mambo yangu narudi Kijichi.
Kwa hapa kuna director, kuna nani, wote mnakaa nao au mko nyewe wawili? Hebu tuambieni ukweli, lakini tusipelekani kona kona.
Mm. No.
Si unajua kona zikiwa nyingi pia sio sawa.
Yeah, okay. Director, so kila kitu, vifaa, kila kitu viko hapa hapa Sinza. Mimi meneja yangu yupo hapa hapa Sinza. Kwa hiyo vifaa vyote viko kwake yeye, kila kitu. So tutafanya kazi, tunakutana tu sehemu hapo, kuna sehemu panaitwa Forest Gym hapo. Tunakutana hapo, tunapanga vitu vyetu kama mazoezi, kila kitu tunafanyaga hapo. So tunaingia location, tunashoot.
Vipi eti?
Kama alivyokuambia bro. Yeah. Kama alivyokuambia hajakosea. Yeah.
Kwa unakubali hapa ni kwenu sote? Nyie wote wawili ni kwenu au? Nyie wote wawili hapa ni kwenu? Umekubali hicho kitu?
Of course kwetu inakaa vipi? Kwetu ni sehemu ambayo tumechukua sehemu ya kazi, lakini sio kwetu kabisa, kwa ajili ya kazi.
Kwa kwenye project ya movie na wewe upo au vipi? Maana umesema kwamba wewe ni mwanamuziki. Yeah, before ndo umesema project ya movie mwanamuziki vipi labda?
Yeah. Upande wa movie sipo, ni mwanamuziki na pia ni fashion, lakini ikitokea nipo katika kazi fulani naweza nikafanya, kwa sababu pia ni sanaa kama muziki pia.
Okay. Yeah. Yeah.
Sema tofauti, hii ni kuigiza, hii ni kuimba. Yeah.
Kwa hapo uko vipi sasa?
Zuena, nisaidie.
Hapa yupo kimovie au yuko vipi labda?
Pia amesahau kusema anaandika story script, kusema anaandika, labda akasahau kujisemea.
Mimi naona mnaleta mambo mengi sana. Jamani, tuambieni, tuwekeni wazi.
Sasa nimekwambia ni ushauri rafiki.
Okay.
So mimi ni mtu wangu wa karibu bwana, kwa lazima awepo karibu na mimi kwa kuwa ni kwetu, hata kama ataenda sio atazunguka, atatoka kwenye mishe zake, lakini nikamwambia usiondoke, sio kuna watu wanakuja hivi hivi tatu nini nini, yani hivyo, yani muelewe hivi ni kwetu. So ni mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, ni kusema everything, kila kitu kwangu.
Labda unaweza kuambia nini labda watu ambao wamekuona na Zuena wa Diamond leo, kitu ambacho unaweza kuambia wewe kama message yako kutoka kwako.
Kitu kikubwa ambacho ningependa kuongea kwa watu wanaomjua Zuena na watu ambao hawamfahamu Zuena ni kwamba Zuena ni mtu mzuri, ni mtu poa, ana tabia nzuri, na kikubwa ambacho nakipenda kutoka kwake, hatumii pombe, sigara, kilevi cha aina yoyote ile hatumii. Kwa hiyo ningependa kuwaomba watu ambao wanatazama interview hii waendelee kumsupport, wamshike mkono kama alivyomshika mkono, basi waendelee kumshika mkono zaidi ili awe mkubwa zaidi ya hapa alipofikia. Kwa hiyo dua zao, maombi yao, wazidi kumsupport Zuena. Ni mtu poa sana, naamini atafanya mabadiliko makubwa zaidi ya hiki alichokifanya.
Before alikuwa anatafuta mchumba, vipi labda unaweza kusema nini labda kuhusiana na hicho kitu kwa leo?
Mchumba kashapata.
Amepata.
Eti.
Leo nishampata, mtamwona soon tu,
Haya basi, mchumba kashampata.
Tunafanyaje?
nitamtambulisha sio muda mrefu.
Unatambulisha tena?
Yeah, atamtambulisha, pengine sio leo, siku nyingine atamtambulisha.
Kwa hiyo tunaongea naye leo ni nani? Sio mchumba, si mchumba kapatikana lakini.
Ni mtu wake wa karibu. Hivi bro, mtu akikwambia mtu wake wa karibu, wewe kwenye mind yako unakuwa unafikiria ni mtu gani?
Mtu wa karibu kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo siwezi kuelewa, ndo kwa maana nimeenda hapo mimi.
Okay.
Basi tuliache tu iliwe hivi kwa sasa hivi, lakini ikitokea tutaweza kuliweka wazi.
Okay. Yes.
Lakini mimi na Zuena tuna share vitu vingi.
Okay.
Yeah. Nadhani mtu akikwambia tuna share vitu vingi, unakuwa tayari mtu mzima anakuwa ameelewa.
Okay.
Yeah.
Kwa hakuja plani nini za kusema siku moja labda mnaweza mtafunga ndoa kwa hiyo?
Ndoa ya nini sasa wewe? Hivi rafiki yako ufunganie ndoa? Rafiki ufunganie ndoa ya kivipi? Rafiki yangu.
Tumesema nimekwambia mchumba kapatikana.
Mchumba kashapatikana.
Kwa kama kapatikana, mchumba kapatikana, siku akiwepo tutaweka mambo rasmi, tutambulisha, lakini sasa ni bado. Sawa.
Umesema unaitwa nani?
Idea au D.